الأعزاء، أحييكم بأجمل تحية، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي يقول: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. وقال سبحانه وتعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال أيضا: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. وقال أيضا: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا للجنة. وقال أيضا: ولا ينبغي لجاهل أن يسكت على جهله، ولا لعالم أن يسكت على علمه. وقال أيضا: ويل لمن لا يعلم وويل لمن علم ثم لا يعمل. وقال العربي: الرجال أربعة: رجل يعلم ويعلم أنه يعلم فذلك عالم فاسألوه، ورجل يعلم ولا يعلم أنه يعلم فذلك غافل فنابهوه، ورجل لا يعلم ويعلم أنه لا يعلم فذلك جاهل فعلموه، ورجل لا يعلم ولا يعلم أنه لا يعلم فذلك أحمق فاتركوه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Dear brothers and sisters in Islam, I greet you the salutations of Islam. May peace and Allah's mercy be upon you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Prophet Muhammad, peace be upon him, on other hand, has stressed the importance of knowledge in many sayings. He made it compulsory To every male and female. He says, Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslima. The search of knowledge is compulsory to every Muslim, male and female. The Prophet has called upon Muslims to go after knowledge, however far it might be. He says, Utlubul ilma walau bisin, seek knowledge even if it be in China. In China at that time, there was no Islamic religious knowledge which Muslims could have obtained. Seeking of knowledge, according to the above hadith, was meant to be secular knowledge which was existing in China and other parts of the world. The importance of knowledge in Islam is so great that the very first revelation to the Prophet was Iqra, means read. Its importance is so great to every that even the Prophet was commanded by Allah subhanahu wa ta'ala to pray for more knowledge. In Surah Taha, verse 114 or 114, the Quran says, وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا, means, but say, oh my Lord, advance me in knowledge. Allah subhanahu wa ta'ala gave us brains so as gift to be able to distinguish what is right and wrong and good and bad, and also use it to be acquire knowledge, skills, and better values in life, in this world and in the hereafter. People who have knowledge today are the masters of the world. One day, the Prophet Muhammad, peace be upon him, went out and saw two groups of people in the mosque. In one group, the people were praying to Allah subhanahu wa ta'ala and seeking his blessings, while in other some teaching the others. On seeing this, he said, as for those who are praying to Allah subhanahu wa ta'ala, he may grant their prayers, or he may not. But those who are teaching the people are superior. I was sent as a teacher. He said, a prophet, that I was sent as a teacher. Then the Prophet, peace be upon him, moved to the group which was teaching one another and sat with them. That action of the Prophet shows how much importance knowledge was to be to the Prophet. People who have knowledge today are the masters of the world. Yet further, the Quran clearly states that those with knowledge and those without are not the same. They are far different. Those with knowledge, the learned, are the ones who can receive taqwa, but those without knowledge will always be difficult to understand and to exactly and do exactly what is expressed to them. In Surah Zumar, verse 9, Allah says, Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab.
Inama yatadhakaru ulul albab means, O Muhammad, say, hal yasawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Inama yatadhakaru ulul albab says, are those equal? Those who know and those who do not know? It is those who are endued with understanding abnation. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya tawabu tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawabu tub alaina waghfir lana wal walidina. Ya tawabu tub alaina wasamina fima janaina. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtukufu wa daraja si mwingine isipokuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ni wajibu wetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan tunapoachana na kukutana salama. Ni wajibu wetu kumshukuru sana Allah, ndugu zangu. Na tunasema kila siku sisi ni amana ya Allah. Kama ni amana ya Allah, tunapokuwa salama hivi tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu, tunaendelea na darsa yetu inayoelezea habari za jeneza, swala ya jeneza. Na wakati tukiwasubiri ndugu zetu, huwa tunaongelea kuhusu elimu. Nini elimu? Tunaongea kwa lugha ya Kiingereza ambapo simple language wengi wetu tunaelewa. Basi ipo siku tutakuja kutafsiri moja kwa moja. Tumshukuru ndugu yetu vile vile kijana wetu huyu ambaye anakuja hapa naye kichombo, tunamtakia kila la kheri. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu, Ramadhani inakwenda zake. Ramadhani hiyo yaenda zake ndugu zangu. Tafadhali, kama ndugu yangu hujafunga umepitwa hizi siku, tafadhali funga, kisha fanya toba zilizokupita kwa dharau. Usidharau ndugu yangu Muislamu mwenye afya njema, funga ndugu yangu. Wangapi wako wanatamani wangefunga lakini hawawezi tena ndugu yangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadhila za sala ya jeneza. Sala ya jeneza ndugu zangu ina fadhila kubwa sana kwa wale watakaosimama kumsalia maiti. Ukasimama ukapanga safu ndugu yangu kumsalia maiti, una fadhila kubwa sana, una thawabu nyingi sana. Kasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, madha qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shahida janaza hatta yusalli alaiha falahu qirathu wa man shahidaha hatta tudfana falahu qiratan. Qila ma qiratan? Qala hiya qala mithlu aljabalaini alazmaini. Mtume anasema, jamaatul khairi, atakaye hudhuria sala ya jeneza mmoja wenu mpaka akaisali atapata qirathi moja, na akihudhuria mpaka maiti akazikwa atapata qirathi mbili. Wakauliza, Rasulullah, nini qirathi mbili? Akasema ni mfano wa majabali mawili makubwa. Anapata fadhila hizo. Sharti za sala ya jeneza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sharti za sala ya jeneza, ndugu zangu. Ndugu zangu, shuruti za kukamilika kwa sala ya jeneza ni sawa sawa Na shuruti za kukamilika za sala nyingine. Ya fadhila Sheikh Al-Qarabai, assalamu alaykum. Tansa Al-Qarabai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shuruti za sala ya jeneza, ndugu yangu, ndugu zangu fil iman, shuruti ya sala, shuruti za kukamilika sala ya jeneza ni sawa sawa na shuruti za kukamilika za sala nyingine hizi tunazosali, kama vile tohara, kuelekea kibla na mengineyo. Lakini sala ya jeneza haina wakati maalum. Sala ya jeneza haina wakati maalum. Lakini sala ya faradhi, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, hakika sala za faradhi za wajibu inasalia wakati maalum. Lakini ndugu zangu, sala ya jeneza haina wakati maalum, wakati wowote, fi ai wakati, any time you can pray it. Lakini sala ya jeneza haina wakati maalum na inajuzu kusaliwa wakati wowote isipokuwa wakati ulioharamishwa kusaliwa swala. Ndugu zangu, swala ni wajibu, ni lazima, lakini kuna nyakati ni haramu kusali. Tuna ushahidi? Naam. Wakati ulioharamishwa kusaliwa sala ni huu ufuatao. Kasema Utba, madha qal? Qala Utba, thalathu saat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusalli fihinna au an naqbara fihinna mautana hina tatlu ash-shams farigha hatta yartafi'a wa hina yaqumu qa'imu dhahira hatta tamilu ash-shams wa hina nisfu wa hina tudhayafu ash-shamsu lilghurub hata taghruba. Allahu akbar. Ndugu zangu, Utba anasema in jamaatul khairi, nyakati tatu alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anatukataza kusali na kuzika maiti zetu ndani yake. Allahu akbar. Swala lazima isaliwe na maiti lazima azikwe, lakini hapa Utba anasema jamaatul khairi, nyakati tatu alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anatukataza kusali na kuzika mauti zetu ndani yake. Haya, Mtume wa Allah, tuambie ni nyakati zipi umetukataza tusisali wakati swala ni wajibu, tusizika wakati kuzika ni wajibu? Ya Rasulullah, tuambie. Hapa tunaambiwa linapochomoza jua. Ndugu zangu, jua likishaanza kutoka tu, jua hapo ni haramu kusali. Jua likitoka ni haramu kusali, ni haramu kuzika. Jua linachomoza tu ni haramu kusali, haramu kuzika. Na hana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mpaka lipande juu kadri rumhi, kiasi cha mkuki. Na linaposimama sawa sawa wakati wa dhuhuri, sawa sawa geographically hapa kwetu Tabora, maana tuko geographically dunia nzima, hapa Tabora tunajua ni wakati gani kwamba jua sasa liko katikati. Hapo ndugu zangu, ni haramu kusali au haramu kuzika.
Na vile vile linapozama jua lile jekundu lazama, linaposimama ili kuzama sawa sawa wakati wa samani mpaka ifike adhuhuri. Na vile vile jua likipindukia kidogo linapotua, yani magharibi, jua jekundu kama pale haramu kusali wala kuzika. Na hana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nguzo za sala ya jeneza, nguzo za sala ya jeneza, ndugu zangu, nguzo za sala ya jeneza zimegawanyika katika sehemu nne kama ifuatavyo. Kwanza, takbira nne, yani takbira nne, yani kusema Allahu Akbar. Tuna ushahidi? Naam, kasema Abu Huraira radhiallahu anhu. Madha qal? Qala Abu Huraira anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam naha an-nas, naha linnas, naha linnas an-Najashi fi al-yawm alladhi mata fihi fakharaja bihim ila al-musalla fasafahum wa kabbar arba takbirat. Allahumma salli ala Muhammad. Ndugu zangu, sikilizeni maneno haya Mtume. Tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajulisha, alitoa matangazo Mtume alitoa announcement, aliwajulisha madha, alisema jamani, aliwajulisha watu kifo cha Najashi, mfalme wa Uhabeshi Ethiopia, siku aliyofariki, na akatoka nao mpaka mahala wanaposali, akawapanga safu, kisha akawasalisha sala jeneza na kupiga takbira nne. Hapo ushahidi tosha kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ilikuwa salatul ghaib, habari zake ni ndefu. Hiyo la kwanza, takbira nne. Pili, kusoma suratul Fatiha sirri baada ya takbira ya kwanza. Kiongozi wetu mkuu hapa Sheikh Shabani atusalisha sala ya maiti, Allahu akbar, ni kimya sote, sio anze bismillahir rahmanir rahim, hapana, hapana, ni kimya. Vile vile kusimama wakati wa sala na mwisho kutoa salamu. Hii ndugu yangu ndiyo taratibu ya takbiratul ihram. Dakika tatu hizi za mashehe wangu nimeuliza, tunamalizia namna ya kusali sala ya jeneza. Sala ya jeneza ndugu zangu inaweza kusaliwa na watu wengi au mtu mmoja, maskini ya Mungu. Na ikiwa itasaliwa na watu wengi, basi mtu wa kwanza ni wa kumsalia maiti awe ni walii wake au mwakilishi wa walii wake. Na inapendeza imamu anayeongoza swala ya jeneza awe ni mcha Mungu, awe na takwa. Tunamjua huyu shekhe wetu mcha Mungu anaongoza jeneza. Tuna ushahidi, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aula bisalat ala almayit afdalul qaum waraa wa amannuhum fi dhikrillah wa asannuhum fi dhikrillah. Wa kwanza aliye bora na kumsalia maiti ni mcha Mungu na mwenye kumdhukuru sana Allah. Tunao mashekhe wetu mashallah, alhamdulillah rabbil alamin, basi ni viongozi kuwatanguliza aula. Ndugu zangu katika imani, tuishie hapo, na inshallah Allah tujalie kila la kheri, apokee saumu zetu ndugu zangu. Hum tuliomo humu wengine jamani, Hatujui wapi tutapata futari, lakini inshallah tunaomba Allah atupe futari inshallah. Na wengine tuna futari, basi ndugu zangu tutoe kuwapa ndugu zetu kama vile mashehe wetu wanavyoeleza kila siku. Kwa jina la Mola wetu twaanza maneno yetu kuwaonya ndugu zetu, huu ni wajibu wetu. Tuishike dini yetu, hasa sala tawaambia. Wapi utakimbilia mwanadamu nambie. Sikia wangu muhibu, swala ukiachia, shujaa al-aqra'u kaburini ukujia. Joka hilo la ajabu siwezi kusifia, wapi utakimbilia mwanadamu nambie. Na malaika wawili Munkara wa Nakiri wana ghadhabu za kweli na rungu zao za nari, wapi utakimbilia mwanadamu nambie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.